Habari ndugu jamaa na rafiki wanaosikiliza na kunitazama. Leo nimekusogezea hatua za kunyonya uboo kwa ufasaha zaidi. Huu ni mfano wa uboo, kwa hiyo nimekusogezea ili kutazama na uweze kujifunza ni hatua gani ambazo unaweza kuzifuata pale unaponyonya uboo. Kuna watu wengi wanakosea jinsi wanavyokuwa wananyonya uboo. Kwa hiyo nimekusogezea jinsi au hatua za kuweza kufuata ili uweze kunyonya uboo wa mumeo na mumeo asiweze kuchepuka nje ya ndoa, kwa sababu unapofanya mambo mbalimbali ya mapenzi unafanya mumeo asiweze kuchepuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua au kutazama jinsi gani ya kuweza kunyonya uboo wa mumeo alafu mumeo akabaki ndani ya ndoa pasipo kuchepuka. Hakikisha kama huu ni uboo kwa yule mwanaume ambaye ana uboo kama huu, hakikisha wewe mwanamke anza kunyonya katika kichwa cha uume. Anza kunyonya mfano kama hivi. Unakuwa unanyonya kichwa cha uume kana kwamba, yani hakikisha meno yako yanazibwa na lips za mdomo mfano. Alafu jinsi unapokuwa unanyonya kichwa cha uume unakuwa unanyonya, unamungunya, alafu kwenye kichwa cha uume pale kuna kimviringo fulani unakuwa unatumia lips za mdomo unazungusha. Kama unavyoona. Baada ya kufanya hivi unafanya mwanaume aweze kusisimka zaidi. Kwa wale ambao hawana nguvu za kiume, hii ni dawa mojawapo ya kuweza kuimarisha misuli ya uume pale unapotaka kuingiza uume, kwa sababu kuna watu ambao wanadindisha lakini uume wao unakuwa hauna nguvu zaidi. Hata ukiingia katika uke wa mwanamke unakuwa hauna nguvu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa hii ni njia au ni dawa mojawapo ya kuweza kuimarisha misuli ya uume, uume ukaweza kusimama na kuwa ngumu zaidi. Kwa jinsi unapokuwa unazungusha katika kichwa cha uume, unafanya mwanaume kupata hisia zaidi, alafu anapata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa unapokuwa unasugua katika kichwa cha uume, unafanya mwanaume anakuwa anasisimka zaidi. Baada ya kufanya hivyo, anza kulamba au kunyonya katika kila kona ya uboo. Unanyonya. Hakikisha nani katika kinywa chako hakuna mate mengi, kwa sababu mate yakiwa mengi katika uume mwanaume afurahii zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukawa na mate machache katika kinywa chako, na jinsi utapokuwa unanyonya, unanyonya kwa ufanisi zaidi, kana kwamba ninavyonyonya mimi. Nyonya kila kona ya uume. Baada ya kunyonya kila kona ya uume, anza kumungunya uume wote. Unapomungunya mungunya wote, kama utawezekana utaingia wote mdomoni ni wewe. Mungunya wote uume. Kwa hiyo jinsi utavyomungunya wote, hakikisha unapokuwa unamungunya wote unakuwa unachezea korodani za mumeo, unakuwa unazibinya binya, ikiwezekana unazinyonya pia, yani unafanya mwanaume anapata hisia zaidi. Ukifuata hizi hatua za kunyonya uume, basi utafanya mwanaume aweze kusisimka zaidi na pia uume utadinda kwa maradufu zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufanya hivi iweze kumfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi pale anapokuwa au pale anapokuwa anamnyonya uume wake. Lakini hakikisha unapokuwa unanyonya uume, hakikisha ndani ya meno yako au lips za mdomo, meno yanazibwa na lips za mdomo. Na pia hakikisha korodani unakuwa unazichezea kwa ufanisi zaidi, usibinye sana kwa sababu ataumia. Unaminya taratibu, utafanya mwanaume aweze kupata raha zaidi. Fanya hivi iweze kufanya mwanaume aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo hizi ndizo hatua za kuweza kufuata ili uweze kunyonya uboo wa mumeo na mumeo akaweza kupata hisia zaidi au kupata raha zaidi. Asante kwa kunitazama na kunisikiliza. Tafadhali bofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe katika chaneli yangu ya Daima Kiganjani, na pia share video zako katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mapenzi au hatua za kunyonya uboo wa mumeo au uboo kwa mchumba wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufuata.
Hizi hatua ambazo nimezungumza au ambazo nimekuonyesha ili mwanaume aweze kupata raha zaidi. Itambulike kuwa mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu ya kutoweza kuwa mtundu kitandani au kutokuwa mtundu kitandani. Hao ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kushindwa kuwa mtundu kitandani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kubofya alama nyekundu uweze kujifunza utundu kitandani katika chaneli yangu ya Daima Kiganjani, ili mwisho wa siku mpenzi wako au mumeo au mke wako asiweze kuchepuka au ndoa yenu isiweze kuvunjika. Asante kwa kunitazama, asante kwa kunisikiliza. Naitwa Isaac Kanyankole.